Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV. Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma. E bwana, wale wahenga wetu wa Kiarabu wanamsema wao, wanasema hivi: la tunadini mahdhudhan idha kuntu a'malu fi waqti alladhi takunu anta fihi naiman, usiniite mwenye bahati muda ambao mimi nakesha kufanya kazi wakati ambao muda huo wewe umelala. E bwana, unajua katika maisha kuna vitu vya sana. Kuna baadhi ya watu ni wavivu sana kufanya kazi, wakimwona mwenzao anapambana, anahangaika, wanahisi kama anajisumbua hivi, anajitesa, anajiumiza, lakini mwisho wa siku akija kufanikiwa ama akitoboa kimaisha, wanasema kwamba yule amepata bahati tu. Ndugu yangu, hakuna mafanikio ambayo yanakuja kibahati bahati. Mafanikio yote yanakuja kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, juhudi, jitihada, pamoja na kuwa na nia thabiti. Acha uvivu kijana, pambana maisha, hakuna mafanikio ya kibahati. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Jibu Uzawadiwe, na leo tumetia nanga hapa katika maeneo ya Buguruni, mtaa wa Faru, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa kwa wakazi wa eneo hili kuweza kuwapa challenge basi katika yale maswali yetu ambayo tunayauliza katika kipindi chetu hiki pendwa kabisa. Na swali letu la leo linahoji, linasema hivi: ni nabii yupi ambaye hakutolewa roho duniani? Ni nabii gani ambaye hakutolewa roho duniani, yuko hai sasa? Kuna manabii ambao mpaka sasa wapo hai katika maisha ya barzakh, lakini kuna nabii ambaye hakutolewa roho hapa duniani na inasemekana kwamba nabii huyo atarudi baadaye. Ni nabii gani? Ungana nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma kuanzia tamata kipindi hiki. Hii ni Fadhakkir TV na hii ni Jibu Uzawadiwe. Karibu sana bwana. Vipi hali shehe?
Salama.
Wema kabisa ndugu yangu.
Kwema.
Bwana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Uthman Ali.
Muhammad Uthman Ali. Wewe ni mkazi wa hapa kidogo shehe?
Naam, ni mkazi wa hapa.
Nafikiri swali umelisikia.
Nimelisikia.
Ni nabii yupi ambaye yuko hai mpaka sasa hakutolewa roho duniani?
Isa ibn Maryam.
Isa.
Yeah, Isa alayhi salam.
Shehe, una uhakika na swali lako? Na jibu lako?
Na uhakika Kabisa.
Kabisa. Sio Zakaria.
Hapana, ni Isa ibn Maryam.
Isa
Yes.
Subhanallah. Eh bwana, ni kweli Nabii Isa. Eh bwana, ndugu yetu bwana amejizawadia zawadi yake kabambe kabisa kwa kuweza kujibu swali letu zuri ambaye ni Isa ibn Maryam. Eh bwana, kamata hii. Hebu ifungue kwanza.
Sagaho 50.
50,000 shehe. Shingapi hiyo?
Shukriya. 5,000.
Hebu ionyeshe kule waione kwanza. Shingapi hiyo?
5,000.
Sasa tutagana shingapi mimi naye hapa?
Wana tugali shingapi?
Eh bwana, shukrani kaka. Eh bwana, wa kwanza tayari shajinyakulia zawadi yake hiyo. Bado tunaendelea kuwauliza ndugu zetu maswali yenye kuhusiana na nabii yupi ambaye mpaka hivi sasa hakutolewa roho hapa duniani. Ndugu yetu tayari kashatufungulia ukurasa wa kwanza. Tutafute mtu mwingine ambaye atakayeweza kutunyakulia zawadi hii katika mtaa huu wa Faru. Kaka vipi? Asalamu alaykum.
Wa salam.
Vipi hali bwana?
Safi ya nini?
Ah, shekhe usiogope bwana, usiogope. Shekhe usiogope bwana, vipi hali lakini?
Safi.
Unaitwa nani?
Juma.
Juma nani?
Juma Asmani.
Juma, kwa kama unakuwa una wasiwasi hivi?
Sina wasiwasi.
Au sio? Eh bwana Juma, yupi kutolewa roho duniani ambaye yuko hai mpaka sasa?
Bwana mimi sielewi.
Usafahamu shehe.
Sifahamu.
Basi nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Tupo pamoja. Naam, mtazamaji, tunaendelea na maswali yetu shehe. Watu sio wengi sana. Shehe vipi? Kwema ndugu yangu.
Wema.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Meshak Pastori.
Nani?
Meshak Pastori.
Meshak.
Ndio.
Eh bwana Meshak, wanasema kwamba Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe, kweli?
Inavyosemekana historia kweli.
Kwa nini sasa kwenye zizi la ng'ombe? Kwani wazazi walikuwa hawana makazi?
Inavyosemekana kufuatilia, wazazi walikuwa na makazi. Ila nasikia walikuwa safarini.
Ndio.
Na baada ya Mariamu kusikia uchungu, ndipo wakaenda kutafuta nyumba za wageni. Zote zilikuwa zina
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu yangu, tupo pamoja kaka. Nashukuru sana. Naam, tunaendelea na maswali yetu mbalimbali ikiwa bado tunaendelea na ukurasa wetu huu. Shehe vipi? Saizi bwana.
Sawa mita.
Kwema ndugu yangu.
Fresh.
Eh bwana kaka, unaitwa nani?
Festo Obadiah Ragui.
Nani?
Festo.
Festo, unaona umetoka mkuku mkuku kule unaelekea huku, unaelekea wapi?
Naenda hapo mara moja tu.
Unaelekea hivi.
Basi nisikucheleweshe ndugu yangu haya, au sio? Tupo pamoja sana kaka, tupo pamoja sana. Na oya kijana mwenzangu wewe vipi bwana? Kama kawa eh? Naona ile ile. Vipi kwema lakini?
Kwema kabisa.
Wanakuita nani vile?
Wanaita Nasri.
Nasri.
Eh.
Nasri nani sasa?
Nasri Ayubu.
Nasri Ayubu.
Eh.
Bwana hivi ambaye hakutolewa roho duniani yupo hai mpaka sasa?
Hiyo sijui bro.
Haujui?
Eh.
Asante sana kaka.
Poa poa.
Tupo pamoja.
Poa.
Shukrani sana. Da. Watu wanakimbia she. Watu wanakimbia she. Hatari sana. Mbona maswali sio magumu? Lakini nashangaa watu wananikimbia she. Subhanallah. Hatari. Naam. Ukhti. Salamu alaykum. Vipi hali?
Mzima.
Nani vile?
Aisha.
Ukhti Aisha nani?
Ramadhani.
Ni mkazi wa hapa. Ukhti Aisha, sisi tuna maswali yetu nataka tukuulize hapa. Ukijibu vizuri unapata zawadi ya fedha taslim. Uko tayari? Na imani utapata, lakini uko tayari? Mbona kama una wasiwasi hivi? Sawa. Ni nabii gani ambaye hakutolewa roho hapa duniani, yuko hai mpaka hivi sasa?
Nabii? Mpaka sasa uko hai. Sijui kwa kweli.
Au mtambui? Nashukuru sana, asante sana.
Haya.
Na mtazamaji, katika mitaa yote ambayo niliwahi kufanya kazi katika street hii ama katika kijibu hiki cha Jibu Uzawadiwe, wakazi wa mtaa huu wananishangaza sana, wananikimbia she, wananikimbia sana, hatari sana. Naam, tunaendelea na maswali yetu.
Sawa vile vile.
Kwema kabisa.
Sawa.
Tugeuke hivi kidogo.
Bwana kazi na kunipa ngumu kwa ngumu bwana, wenzangu wanasubiri hapo, kazi ngumu.
Hamna, tugeuke hivi kidogo, tugeuke hivi. Dakika sifuri tu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Nasoro.
Nasoro nani?
Nasoro Said.
Nasoro Saidi. Papa, wewe ni Muislamu. Eti ni nabii gani ambaye hakutolewa roho hapa duniani, yuko hai mpaka sasa?
Ba utanipa mtihani rafiki yangu bwana.
Kidogo limekupiga chenga. Asante sana. Asante sana. Naam. Waache wakimbie, lakini tunawakamata tu. Kaka vipi? Kaka Vipi hali bwana? Kwema ndugu yangu? Wanakuita nani vile?
Mafuta.
Nani?
Mafuta.
Mafuta nani?
Mafuta Kasim Misape.
Mafuta Kasim. Bwana, hivi ni nabii gani ambaye hakutolewa roho hapa duniani, yuko hai mpaka sasa?
Nabii ambaye
Hakutolewa roho hapa duniani. Manabii wote walitolewa roho isipokuwa kuna mmoja tu, huyo ndio hakutolewa roho. Ni nabii yupi?
Hilo swali kwangu mimi ni gumu kwa sababu
Gumu sana eh? Shukrani sana. Asante sana. Tupo pamoja kaka. Bwana mashehe, alaikum. Vipi hali mashehe? Kabisa.
Ah, safi.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi.
Idi nani?
Idi Chaurembo.
Kaka hapa.
Mimi naitwa Sadam Musa.
Sadam Musa.
Ndio.
Taban. Bwana, kuna swali kidogo hapa nataka tuwaulize. Ni nabii gani ambaye hakutolewa roho hapa duniani?
Hapana, sijui.
Haukumbuki? Shekhe hapa. Nabii yupi ambaye hakutolewa roho hapa duniani na inasemekana kwamba atarudi tena baadaye?
Kabisa.
Isa. Una uhakika shehe?
Isa. Na hakika.
Au kwa kuwa umesikia atarudi tena baadaye?
Hapana, na hakika.
Mbona wengi watarudi?
Hapana, atarudi, ila huyo ndio ambaye kidogo.
Tutaamini vipi kama ni kweli Nabii Isa shehe?
Yapo maandiko, japokuwa kwa sasa sina kumbukumbu sawa sawa, lakini maandiko yapo ambayo yanaashiria hilo kwamba Nabii Isa atarudi.
Yanasema sahihi sana. Ndugu yangu, umeweza kujibu swali letu vizuri kabisa na umeweza kujinyakulia zawadi yako kama hata hii. Hebu ifungue kwanza. Imeandikwaje kwanza hapo? Geuza kwa nyuma, imeandikwaje?
Hapa imeandikwa Fadhakkir
Fadhakir Fadhakir TV.
Time.
Hebu fungua haraka haraka tuione. Shilingi ngapi hiyo shehe? Shekule kwenye kamera watu waione.
Sawa.
Haya. Bwana, nashukuru sana kaka. Tupo pamoja. Ehe. Unaitwa nani wewe? Njoo, unaitwa nani?
Nasiru.
Nani?
Nasiru.
Nashiru nani?
Fadhili.
Unakaa wapi?
Eh?
Unakaa wapi?
Wapi?
Wapi? Unaishi wapi?
Mimi Naishi kwa Manjeru.
Ah? Haya, asante sana, asante sana, asante sana. Naam. Mama, asalamu alaykum.
Salamu.
Vipi hali?
Salamu.
Naomba usimame kidogo, samahani kidogo. Naomba usimame kidogo.
Utanichelewesha.
Una haraka kidogo eh?
Eh.
Nitakuchelewesha.
Utanichelewesha na
Nashukuru sana. Wai basi katika mazingira mihangaiko yako.
usijali.
Haya. Akhi, vipi? Kwema kabisa. Eh bwana, wanakuita nani vile?
Naitwa Selman Shaban.
Selemani Shabani. Samahani kidogo, tusimame kidogo, tusimame hivi Selemani.
Hebu niache bwana.
Unawahi kidogo au sio?
Bwana, nenda shughuli zako.
Eh bwana, hao ndo wakazi wa Faru, wakazi wa Faru katika maeneo ya Buguruni, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo tumekuja hapa kuweza kuuliza maswali cha kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe. Ni nabii yupi ambaye hakutolewa roho hapa duniani? Tabani manabii wote wametolewa roho na hivi sasa wapo hai katika maisha ya barzakh. Wapo manabii wengi sana, lakini kuna nabii mmoja tu ambaye hakuweza kutolewa roho hapa duniani, na yasemekana kwamba nabii huyu anaweza akarudi tena kwa mara nyingine hapa duniani kupambana na kiumbe kinachoitwa Masihi Dajjal. Mpaka kufikia hapo, ndugu yangu, hatuna la ziada, kwa sababu inatubidi tu tumalize kipindi chetu, kwa sababu wakazi wengi wa eneo hili wanatukimbia kimbia. Wanatoroka toroka na hatujui sababu kubwa ni nini. Bwana, ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Mchaga huyu. Tulikuwa naye katika kipindi chetu cha leo cha Jibu Uzawadiwe maeneo haya ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Je, kipindi kijacho tutakuwa wapi? Ungana nasi kuanzia awali mpaka tamati ya kipindi chetu upate kujionea mengi zaidi. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Shukrani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.